Noma sana, noma sana. Watoto wa Moi wamechukua cheo. Gachagua mtoto wa Moi, Ruto mtoto wa Moi, na Gachagua ni mtoto wa Moi na damu by birth. Ruto ni mtoto wa Moi bali kuelelewa na Moi. Hawa walikuwa kwa serikali ya Moi, hawa walikuwa youth wa Moi, hawa ndio walikuwa watu wa mkono wa Moi, hawa ndio walikuwa jeshi wa Moi, hawa ndio walikuwa watu wa mkono wa Moi, watu wa mguu wa Moi, watu wa macho wa Moi. Hao ndio walikuwa wanaletea Moi maji ya kunawa, hawa ndio walikuwa wanaletea Moi maji ya kuoga, hawa ndio walikuwa wanaletea Moi maji ya mswaki, hao ndio walikuwa wanachemshia Moi chai, hao ndio walikuwa wanapakia Moi Blue Band kwa mkate, hawa ndio walikuwa wanaoshea Moi manguo, hawa ndio walikuwa wanapigia Moi viatu rangi, hao ndio walikuwa wanaosha gari ya Moi, hawa ndio walikuwa wanachunga ng'ombe za Moi, hawa ndio walikuwa wanakamua ng'ombe za Moi, hawa ndio walikuwa wanaendesha gari za Moi, hawa ndio walikuwa wanapark gari za Moi, hawa ndio walikuwa wanatumwa na Moi kwa soko, hawa ndio walikuwa wanabeba briefcase ya Moi, hawa ndio walikuwa wanabeba Moi, hawa ndio walikuwa wanaosha Moi, hawa ndio walikuwa security wa Moi, hawa ndio walikuwa kila kitu wa Moi. Hawa ndio walikuwa vijana wa Moi wakati hiyo. Hawa ndio walikuwa macho ya Moi wakati hiyo. Tumeambiwa na video pia ziko. Unaona? So, hao ndio watu nategemea waamshe kampuni, warekebishe maisha ya watu, wasaidie watu, uchumi urudi normal. Wakati Moi alichukua nchi kutoka kwa Kenyatta, Moi amekaa kwa kiti 24 hours. Moi alitomboa nchi, ametomba nchi, ametomba nchi kutumia mkono, ametomba hii nchi kutumia vijiti, ametomba hii nchi kutumia kila kitu anaweza kutomba na nchi. Alikula hii nchi kwa shortcut, alikula nchi mbele na nyuma na katikati, alikula nchi 24 years. Aliwacha nchi kama imeisha, aliwacha nchi kama hoihai. Kwa sababu gani? Alikuwa anatumia system si ya kuendelea mbele, alikuwa anatumia system ya zamani. Moi kazi yake ni kuingia kwa kanisa, kupeana mabilion, mamilion ya pesa. Hawa vijana kazi yao ni kuenda kanisa, kupeana mabilion na mashillings. Moi kazi yake ilikuwa ni kupea watu wa kanisa maviwanja ya kujenga kanisa kubwa kubwa. Hawa pia kazi yao kwenda kwa makanisa na kupeana kiwanja paka ya kulima wanapeana kiwanja ya kanisa. Moi kazi yake ilikuwa ni maombi, maombi. Hawa ndio siku hizi mmewekwa kwa State House ni maombi, wamesemekana tuombe mvua inyeshe, tuombe tupate chakula, tuombe tupate kazi, tuombe tupate nyumba, tuombe tupate security, tuombe tuache kuuana. Hao ndio siku hizi wamekuwa na hiyo tabia. So hao ndio nafikiria watachange maisha ya watu. Hawa ndio wako na process ya kuchange economic ya Kenya. System wanatumia hapa, wanatumia system ya Moi. Mambo wanatumia hapa ni mambo ya Moi. Na wakipanua mdomo waongee, inanuka. Wakipanua mdomo waseme, inagawa nchi. Hawa ndio watu walituletea. Walituletea Uhuru Ruto, ikatomba Kenya, ikawacha Kenya kwa ward. Sahii wameletea Ruto Gachagua, wanaendelea kutomba nchi, watawekea Kenya ICU. Ndio sasa pate mtu ambaye anatoa Kenya ICU, inamponesha. Hawa wao the same same people tuliwaambia chagueni mzee, wakasema mzee hatuwezi chagua, mzee balabala, mzee ako hivi, mzee ako hivi, mzee hajafanywa hivi, mzee hajafanya hivi. Hawa ndio umetuletea wao, wanatuleteanga takataka halafu wanalalamika.
Wanatuleteanga useless free people, halafu wanatulalamika. Wanatuleteanga nguruwe na wajinga, halafu wanalalamika. Unalalamika aje? Kama nyinyi uko serious, maisha imepanda. Kama uko nyinyi serious, maisha iendelee bila nafanya. Endeni kwa barabara raundi nyinyi pia. Si mambo ya kutegemea watu wengine aende. Endeni nyinyi wenyewe pia tuone kama nyinyi uko serious. So ulisema vijana zenyu wako na nguvu kuliko mzee. Ulisema vijana yenyu ni vijana wa Mau Mau. Ulituambia vijana zenyu ni vijana wa Kukusela. Tuliwaambia vijana wenyu ni mahasala. Baba zao si madenasi. Walituambia hao vijana ndio wachapakazi. Walituambia hao vijana watachange Kenya ikuwe kama Canaan au ikuwe kama Dubai. Si ulisema hivyo? The same same people ambao wameanza kulia, the same same people wameanza kucomplain, the same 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 people wameanza kulialia hapa kusema vitu ambayo ingia akili. Tuliwaambia ikifika saa ya kupiga kura ukabila nafikia, ikifika saa Kenya nateseka ukabila inaisha. Wacheni ufala, bebeni msalaba yenu. Like the video, share the video, support the channel.